Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kusema ni mingi, lakini mimi si khatibu. Nimekuja nimeambia nitoe nasaha, kwa hiyo kuna mawili matatu ambayo nimependa niyazungumzie. Jambo la kwanza, kuna wanafunzi waliokuja kusoma mashairi. Mashairi mazuri, utunzi mzuri, sauti mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliwasifu pia wenye kutoa mashairi, lakini kwa sharti. Sababu wasema washuarau yatba'uhumul ghawun illa alladhina amanu. Kwa hiyo tusiwe ni katika wale wenye kufuata watu waovu na upuzi na kufuata tuziiteje hizi? Ahsantum, tusifuate pesa tukatunga mashairi yasiyokuwa na ukweli. Tujitahidini katika ushairi wetu tuwe wa kweli, kwa sababu ukizoea kupakana mafuta, kesho pia ni rahisi mtu kukununua ukatunga mashairi ya kumsifu mwanasiasa ambaye ana sifa zote chafu, wewe ukampa mzuri. Kwa hiyo mimi nakumbuka maneno ya Saidul Qaid, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, huwa anakaa na wataalamu tofauti tofauti, anasema ushairi au kutunga mashairi ni fani, si kila mtu anayeweza kutunga mashairi. Sheikh Hussein ukitunga hayo mashairi ukimpa atakutilia sauti, lakini ukimwambia atunge hawezi kutunga. Lakini ukimpa atakutilia sauti vizuri, atakusomea kwa sauti mzuri, lakini si mtunzi. Kuna mwingine ana fani ya kutunga na kutia sauti, lakini kuna mwingine sauti yake huwa ni hiyo hiyo moja, hawezi kubadilisha. Kwa hiyo ni fani moja mzuri sana, hakikisheni msiiache. Saidul Qaid akiwahusia vijana waliokwenda kusoma mashairi, akiwaambia kwa kuwa huu ni ulimwengu wa mapambano, kila fani ulionayo pambana, kwa sababu leo katika ulimwengu wa mitandao kuna kila aina ya mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe unapokuwa na fani yako ya mashairi, tunga mashairi kuitetea Falastini, tunga mashairi kuwatangaza Ahlul Bait alayhimus salam, tunga mashairi kutangaza Uislamu. Wewe utakuwa unachangia katika mapambano ya kupambana katika media, kwa sababu media leo inafanya kazi kubwa sana kupotosha na kutangaza yale maovu wanayoyataka. Kwa hiyo wewe ukiwa una fani yako kama hii, jiendeleze, hakikisha usiitupe. Mimi babangu alikuwa ni mwanamshairi mkubwa na hakusoma, alikiandika mashairi chungu mzima na wakati huo hakuna mambo ya kompyuta, akiandika kwenye madaftari, lakini hakuiendeleza. Leo tukimuuliza sema yako wapi, yashapotea, kwa sababu ukiacha ya kuacha, hakikisha usiache. Ni fani Mwenyezi Mungu amekupa, umejitahidi, ukiacha umeipoteza. Hiyo sitaki niizungumzie sana, naona niifikie hapa, lakini tuwe pale pale, illa alladhina amanu, tusiwe yatba'uhumul ghawuna, tukawa ni watu kusifu mambo ambayo hayapo. Kwa sababu kuna mmoja rafiki yangu nilisoma naye darasa moja, kuna mzee mmoja alifariki Lamu, akatunga mashairi ya Kiarabu. Yeye mashallah aliingia sana katika upande wa lugha, mashairi yalikuwa mazuri sana ya Kiarabu. Sasa mimi nikaona chini jina, sitaki nimtaje, limeandikwa kwa Kiarabu. Mimi nikashuku ni yeye, nikamuuliza, akanambia ni mimi kweli. Nikamwambia lakini inabidi katika hizi sifa pia uwe mkweli, usizungumze mambo ambayo hayapo, kwa sababu alitaja sifa Abul Aitam ni namba kwa yule bwana baina samaa wal ardhi na Abul Aitam. Kwa hiyo tuweni wa kweli katika utunzaji wetu, mashairi ndo atazidi kuwa mazuri. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu unajua mzungumzaji wa kwanza aweza kuzungumza kila kitu, anaokuja ukawamalizia. Wacha nizungumze moja tu niwaachie na wengine. Jambo la pili, kile kichache mulichokisoma hakikisheni muende mkakifanyie kazi, sio kwa maneno, kwa vitendo. Muwe mabalozi wa Ahlul Bait alayhimus salam.
Hivi sasa madamu mumeamua kwa mumemaliza, sio kumaliza, mumemaliza hatua ya kwanza, stepu ya kwanza, mwenda kwenye stepu ya pili. Hakikisheni ikiwa wewe kweli utasema mimi ni mfuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait, kila mtu avutiwe na wewe na tabia yako njema. Kunu duatan lana bighairi alsinatikum, muwe ni watu wenye kuieneza risala ya Ahlul Bait alayhi salam, risala ambayo al-Imamu al-Husaini alayhi salam aliinyosheleza kwa damu yake ili tufikie sisi ikiwa kamili. Kwa hiyo sisi twende tukaitangaze kwa vitendo, tuhakikishe tumevutia watu, sio kufukuza watu, kwa sababu mara nyingine tunakwenda tunakuwa na tabia mbaya, maadili mabaya, mpaka mwisho mtu akikuona, mpaka akiambiwa huyu ni madhhabi ya Ahlul Bait, ni mfuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait, ni mwanafunzi amesoma, mtu anachukia mpaka madhhabi. Ndipo pale Alimamu Ali salamullahi alayhi asema mara nyingine mtu akiingia katika dini au katika madhehebu kwa ajili ya mtu fulani, yule yule mtu pia anaweza kumtoa katika dini au katika madhehebu. Kwa sababu gani? Yeye alitarajia wewe uwe kioo katika maisha yake, kumbe wewe umekuwa ni mtu hueleweki, wenda mbele warudi nyuma, wapoteza wengine. Tuhakikisheni, na usimwangalie Sheikh Salim ukajiona kwa wewe hujasoma. Hapana, kila ndege anaruka na mbawa zake. Usitake kuruka kwa mbawa za Sheikh Salim. Wewe hiyo hiyo alif b t th, nenda umpe mwingine. Ndio zakatul ilmi. Ifanye kazi, itakuwa. Usipoifanyia kazi itamalizika, itakufa. Usisubiri kulipwa. Ni wadhifa umekula miaka mitatu mali ya Baitul Mal, hakikisha umeifanyia kazi. Usisubiri mtu akutilie mkono mfukoni akupe ndio ifanyie kazi. Hapana, ni wadhifa wako wa kisheria uifanyie kazi. Risala uliokuja kuipotezea muda ya miaka mitatu, sawa sawa umepoteza muda wako miaka mitatu, au sawa sawa umechuma kisawasawa, lakini nenda ukahakikishe umeifanyia kazi. Ya kusemwa ni mingi, lakini nahisi afadhali nijaze maji mdomoni nisiseme, kwa sababu tuwape na nafasi wengine tusije tukawamalizia wakija akawa yamekwisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.